Na ushauri wangu kwa serikali, orodha ya watu wanaotajwa Balozi Humphrey Polepole ina mchango kwenye maeneo kadhaa. Maeneo mawili ya mwanzo yanajikita katika eneo la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumradhi, nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete, hasa kule mwishoni. Kule mwishoni Mheshimiwa Waziri anatoa commitment kwamba wataendeleza utawala bora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora haudondoki mbinguni. Utawala bora unataka misingi, misingi ambayo ni lazima uifuate. Usipoifuata, ahadi kwamba utawala bora utakuwepo inabaki kuwa ni maneno matupu. Na kwa ajili ya muda nitahitaja misingi miwili muhimu. Msingi wa kwanza ni mahusiano baina ya utawala bora na kuimarisha uwazi na harakati ya kupinga rushwa na ufisadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mahusiano ya moja kwa moja baina ya utawala bora, uwazi na uwajibikaji katika serikali. Kwa maoni yangu, nikitazama mwenendo hasa kwa kuiangazia taasisi yetu ya TAKUKURU, mimi ninaona bado tuna safari ndefu sana. Mfano, sisi ACT Wazalendo huwa tunafanya uchambuzi wa kina wa ripoti za CAG. Kwenye kila ripoti, moja ya eneo ambalo tunalitazama huwa tunaangalia ni fedha kiasi gani tunazipoteza kutokana na rushwa, kutokana na uzembe, kutokana na ubadhirifu. Uchambuzi wetu wa taarifa ya CAG ya mwaka wa fedha 2023 2024 inaonesha kwamba fedha ambazo tumezipoteza kutokana na ubadhirifu pamoja na uzembe ni takriban shilingi trilioni 2.5. Hii kwa wakati ule ni zaidi ya 5% ya bajeti nzima ya serikali. Lakini ukitazama kiwango cha fedha ambacho TAKUKURU wanasema wanakiokoa kila mwaka, nimetazama mwaka uliofuata baada ya taarifa ile, fedha ambazo tuliziokoa ni takriban, kwa taarifa yangu, ni takriban shilingi bilioni 14.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa inatoka kwa
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nimpe tu taarifa mchangiaji. Kwanza kwa kuheshimu kanuni angekaa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunajadili hotuba ya Wizara ya Utumishi wa Umma. Hatujadili taarifa ya CAG. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti amesema mchangiaji ameisoma hotuba. Ukienda ukurasa wa 17 mpaka wa 22 imeeleza vizuri kazi zilizofanywa na TAKUKURU.
Mheshimiwa Ado Shaibu Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Moja ya jambo ambayo inabidi litazamwe kwa kina kwa heshima ya Bunge, ingawa taarifa zinaruhusiwa, ni kwamba taarifa zinazokuja ziwe na msingi, zisije kwa lengo la kumpotezea muda mzungumzaji. Mimi nakwenda huko huko ndio ninakokwenda, nimetoka 23 24. Unakuwa na ubashiri gani kwamba sitokwenda 25 26? Niachwe nizungumze. Taarifa ya wizara kwenye hotuba yake inaonyesha progress ya bilioni 102 zilizookolewa. Nikifanya uwiano wa kiwango cha fedha tunachokipoteza na ile product tunayoipata kwa jitihada za TAKUKURU, hitimisho ninaloweza kuliweka ni kwamba Sioni jitihada za dhati za serikali ya Chama cha Mapinduzi kupambana na rushwa na ufisadi, hasa rushwa kubwa kubwa. Nitaona hivyo nitapoona yale masuala makubwa yanayobeba upotevu wa mabilioni ya shilingi, TAKUKURU ielekeze nguvu zake huko badala ya kuweka mkazo mkubwa kwa upotevu mdogo wa chini. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni msingi wa mahusiano baina ya utawala bora na haki za binadamu, hasa haki ya kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila haki za binadamu hakuna utawala bora. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mwaka jana kilitoa taarifa yake ambayo ina orodha ya watu wengi ambao wamepotea, hawajulikani waliko ama wametekwa. Taarifa hiyo ilitanguliwa na taarifa ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, na baada ya hapo mpaka sasa viko visa mbalimbali vya watu wanaopotea, watu wanaotekwa. Nilitarajia kwa sababu hii ni Wizara ya Utawala Bora, ni lazima tupate pia commitment kwamba kutakuwa na usalama dhidi ya visa vya watu kupotea na kutekwa. Na ushauri wangu kwa serikali, orodha ya watu wanaotajwa, Balozi Humphrey Polepole, ndugu yetu Mlai na watu wengine wote waliotajwa katika ripoti zile, kwa ajili ya muda siwezi kuwataja wote, ni lazima tupate majawabu ya serikali. Pawe na uchunguzi huru dhidi ya watu wote waliopotea na kutekwa Tanzania. Hilo ni la pili nilitaka kulisema, na ujumbe wangu wa kuhitimisha, ujumbe
Taarifa.
Taarifa
nahitimisha,
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu.
mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Katambi, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge na nikiheshimu pia taaluma yake, amezungumzia kuhusiana na masuala ya kesi za TAKUKURU, lakini vivyo hivyo amezungumzia kuhusiana na mwenendo wa kesi za jinai. Naomba nimpe taarifa nikitambua kwamba pia ni wakili msomi. Yapo mashauri ya jinai yanayoendelea kwenye mahakama zetu yanayohusiana na ubadhirifu na upotevu wa fedha za serikali, na kwa sababu ya muktadha wa takwimu, pale utakapohitaji tutakupatia. Lakini vivyo hivyo kwenye tuhuma na shutuma za watu kutekwa na kupotea, zipo kesi ambazo tayari ziliripotiwa polisi, hatua za upelelezi zinaendelea. Lakini vivyo hivyo zipo kesi ambazo watu walionekana kusema wametekwa na baadaye ikagundulika ndivyo sivyo. Zipo shutuma nyingine nzito za kijinai ambazo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi nazo na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kimataifa. Kwa masuala haya ikiwa ni pamoja na kesi zilizopelekwa mahakamani, unafahamu msingi wa sheria unatutaka kwenye mashauri ambayo yanaendelea mahakamani hayawezi kuzungumziwa, pamoja na kutambua kwamba tunayo sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, lakini yapo mambo ambayo kwa hatua yalivyo na nature yake, kwa sababu ya kwenye hatua ya upelelezi, kwa sasa hayawezi kuwa public kwa sababu kuna taratibu za kiupelelezi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ado Shaibu Ado, unaipokea taarifa hiyo?
siipokei taarifa hiyo na nitahitimisha kwa ajili ya muda. Nitahitimisha, naamini kwamba nitalindwa. Nahitimisha dakika moja tu mwenyekiti, nahitimisha. Siipokei kwa sababu hoja yangu mimi siridhiki na uchunguzi wa kawaida wa kijinai. Nataka pawe na utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, uchunguzi huru, ili tujue Polepole yuko wapi, tujue Deus Soka yuko wapi. Sasa ujumbe
Muda wako umeisha Mheshimiwa.
wangu mwenyekiti, nimeongea kwa dakika 3 nikisimamishwa, dakika moja naomba mwenyekiti, ili nitoe ujumbe. Ujumbe wangu kwa wale.
Ujumbe wangu kwa wale wanaodhani nimeongea kwa dakika 3, ninaomba kwa heshima na nataka kuhitimisha, natoa ujumbe.
Muda wako mheshimiwa umeshaisha. Mheshimiwa Ado, muda wako umeisha. Tunaendelea na mchangiaji Mheshimiwa Edwin Swalle.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii, na ni declare interest kwamba mimi ni makamu mwenyekiti wa wizara hii ya Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete, naibu wake, kwa kazi nzuri ambayo wanafanya kwenye wizara hii. Lakini la pili ni wapongeze makatibu wakuu na manaibu na wakuu wa taasisi mbalimbali chini ya wizara. Na nimpe taarifa pia Mheshimiwa Ado, jana kwenye Wizara ya Mipango na Uwekezaji tumesomewa hapa, nchi yetu ya Tanzania kwa hivi sasa inaongoza kwa kuvutia uwekezaji Afrika Mashariki. Kwa muda wa miezi 8 Tanzania uwekezaji wamesajili miradi ya uwekezaji 611. Tafsiri yake ni kwamba nchi yetu inaaminika na utawala bora unakwenda vizuri. Lakini pia kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa imesemwa tarehe 31 mwezi wa 3 juzi tu nchi yetu imeidhinishiwa fedha zaidi ya dola milioni 300 na Benki ya Dunia kwa ajili ya TASAF. Hii ni kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora maana yake nini? Utawala bora una mambo mengi. Juzi hapa Mheshimiwa Waziri wa Bunge, Sera na Uratibu, Chief Whip, alisema ndani ya bunge hili, akapongeza uteuzi wa Evelyn Munisi kwa mbunge kwenye bunge hili kutoka chama cha NCCR Mageuzi. Hiyo ndiyo maana ya uongozi jumuishi, ndiyo maana ya utawala bora. Lakini niseme jambo lingine kuhusu uwazi. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa imesemwa vizuri sana. Sasa hivi miradi yote nchini, ili kudhibiti rushwa na ubadhirifu, tenda zote zinaombwa kwenye mfumo wa NeST, sio kwa upendeleo. Huo ni uwazi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo la pili, ili kuimarisha uwazi hapa nchini, serikali imeunda mfumo wa e-mrejesho. Wananchi sasa hivi wanaruhusiwa kuongea na viongozi wao moja kwa moja, kuanzia waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa mpaka wakuu wa wilaya. Hii ndiyo maana ya utawala bora, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia niseme jambo jingine la muhimu sana. Mheshimiwa, ukifanya tathmini ya kazi ambayo TAKUKURU inafanya, ya kazi ambayo vyombo vingine kama vile mahakama inafanya, wote mnashuhudia waheshimiwa wabunge. Huu ni mfano muhimu na utoa sasa. Juzi mmeshuhudia mahakama ya rufani imeifungulia CHADEMA kufanya siasa nchini. Huu ni utawala bora. Kama hilo halitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia amesema ndani ya bunge hili kwamba anataka kurejesha tabasamu kwa Watanzania, na amekuja na 4R. Na mimi nikiwa mbunge wa awamu ya pili humu ndani nafahamu katika jambo Mheshimiwa Rais amekusudia kulifanya ni kuimarisha mfumo wa haki jinai ambao Mheshimiwa Ado anauzungumzia ndani ya bunge. Na ukisoma kwenye taarifa, mfumo wa haki jinai ambao utakuja kuleta mabadiliko ya sheria mbalimbali zitakuja ndani ya bunge ili kuboresha utawala wa haki jinai na kutenda haki mbalimbali kwa wananchi wetu. Rai yangu kwa waheshimiwa wabunge na waheshimiwa na Watanzania wote, ni muhimu sana kwenye kipindi hiki kwa kazi ambayo Mama Samia anaifanya kwa nchi hii, tuendelee kumuunga mkono. Mama anaipenda Tanzania, mama anapenda vyama vyote, mama anampenda kila mtu. Tukimuunga mkono kwenye ndoto alionayo, nina uhakika nchi hii tutazidi kwenda mbele vizuri sana. Na ndio maana kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri hapa na mwenyekiti pia utakuwa shahidi Kwa muda huu wa miaka 5 ya Mama Samia Suluhu Hassan, hata manunguniko ya watumishi maeneo mbalimbali yamepungua sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Madaraja yamepandishwa, mishahara imepandishwa. Tumeona kwenye mpango hapa wa watumishi house, nyumba za watumishi pia zinajengwa kwenye wilaya, kwenye halmashauri, kwenye mikoa, kupeleka tabasamu kwa watumishi na Watanzania kwa ujumla. Rai yangu kama mjumbe wa kamati hii, naomba tuitie moyo kamati, tuiunge mkono bajeti hii, tuipitishe kwa kishindo ikatekeleza majukumu ya kitaifa. Lakini jambo lingine nataka pia nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati tumepitia miradi mingi, tumepitia taarifa nyingi za TAKUKURU na mamlaka mbalimbali. Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Lakini wizara hii inafanya kazi kubwa sana kwa sasa. Na kwa hiyo Mheshimiwa,
Muda wako umeisha, Mheshimiwa.
kwa kuhitimisha, nataka nitoe rai Mheshimiwa Waziri kwamba kazi yako ni njema, Bunge tunaliunga mkono, na kwa sababu wizara hii
Unafahamu njia mbadala ya afya bora kwa kutumia seli shina za mimea? Na je, umechoka kutumia dawa bila kupata matokeo yanayodumu au unahangaika na maradhi yanayojirudia bila suluhisho? Sasa kuna tumaini jipya kwa njia salama na ya kisasa. Tumia teknolojia ya kisasa ya seli shina za mmea ambazo husaidia mwili wako kurekebisha na kupambana na magonjwa kwa asili. Njia hii imesaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo kisukari, presha, vidonda vya kisukari, vidonda vya tumbo, tenzi dume, saratani, vimbe matenzi, sikosel, vitiligo, maumivu ya mifupa, magoti na mgongo, tatizo la kushika mimba, upungufu wa damu, kusafisha damu, tatizo la kufunga choo na mengine mengi zaidi. Rudisha nguvu ya mwili wako kwa njia ya asili sasa. Anza safari ya afya njema leo, usisubiri hadi hali iwe mbaya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785433770 au 0754288520.